Wa watu wawili. Nisema muunganiko wa wanyama wawili, muunganiko wa watu wawili, mume na mke, ambapo wanaunganishwa na mapendo. Kwa neno na kupenda ndio wanaunganishwa. Kila mmoja anapomtamkia mwenzako nampenda, na huyu anakuwa na mjibizo wa ule upendo, tunapata kitu kinaitwa ndoa. Mlio wengi mnaishi katika ndoa. Uongo kweli? Mnaishi katika ndoa. Haijalishi ndoa ya mtindo gani, ndoa ya mkeka. Lakini ndoa ya mkeka kanisani tunapata mashaka. Inawezekana kwingine hakukuwa na utayari, umelazimisha. Na wengine tunaishi katika ndoa ambazo walau zimejulikana kanisani, lakini kwa ujumla wote tunaishi katika ndoa. Tunaishi katika muunganiko ambao tumetamkiana majina yetu. Lakini kuna wengine wanaishi katika ndoa ambayo ni sakramenti, na kuna wengine wanaishi katika ndoa. Sio hapa tunaelewana kidogo? Kuna wengine wanaishi katika ndoa ambayo ni sakramenti, kuna wengine wanaishi katika ndoa ambayo ni ndoa tu. Maana ni makubaliano yao wao wawili, wamechukuana huko, kanisa litambue. Maana yake hawa ndoa yao sio sakramenti, lakini wanaishi ndoa. Maana yake vyote ambavyo viko katika ndoa vinatendeka kwao, lakini kwa Mungu hawajaja kuomba nini? Baraka. Ndizo ndoa zilizo nyingi. Lakini ukirudi nyuma, ndoa au sakramenti inatupatia neema ya wokovu. Maana yake kwa kuingia katika ndoa ikakosa sifa ya kuwa sakramenti, maana yake tunaanza kupungukiwa neema ya wokovu. Ili Ukristo wetu uweze kuonekana machoni pa Mungu na kwa watu, ni lazima ndoa tuzipe hadhi ya kuwa sakramenti. Tuzipe hadhi ya kuwa sakramenti. Kwa maneno mengine ya kuto kuzunguka. Yake nini? Maneno mengine tufunge nini? Ndoa. Wala ambao labda nani, tubariki ndoa. Tunaishi katika mazingira ambayo tunakosa nguvu ya kupata nguvu mpya ambayo inatukuza kwamba tuendelee kuishi na Yesu ambaye ndio anasema aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima, na yeye atakaa ndani mwake na yeye atakaa ndani mwa Yesu. Sasa ili Yesu akae ndani mwako na wewe ukae ndani mwa Yesu, maana yake lazima kila kitu kiwe sakramenti. Tunakosa hata wakati mwingine ule uzima kama Wakristo ni kwa sababu ya kukosa sakramenti mojawapo ambayo inatufanya tuingie kwenye Ekaristi Takatifu. Sakramenti zingine zote zimeizunguka sakramenti ya Ekaristi. Ndoa inatupeleka kwenye Ekaristi, inatupeleka kwa Yesu, inatupeleka kwa Mungu. Kitubio kinatupeleka kwa nani? Kwa Mungu. Kama ni sakramenti ya ubatizo inatupeleka kwa Mungu. Kwa tunapokosa sakramenti mojawapo inayotupeleka kwa Mungu, tunakosa muunganiko, na tunapokosa muunganiko, maisha yetu kama Wakristo yanakosa ile nguvu. Yanapokosa nguvu, basi tunaanza kufa taratibu kiroho. Kiangalia tu walio wengi tu tunaishi, walio wengi sio wote, tunaishi kwa kutazamana. Naangalia watu, jamani, kwa nini hamjafunga ndoa? Mwingine anasema mwaka huu mbaya kwangu, nitafunga mwaka kesho. Mwaka huu sina kitu walau cha kuwalisha watu. Maana yake yeye ndoa ni kuwalisha watu, lakini unaangalia ndani mwake hakuna chochote kinachowazuia. Hasa unaposema mimi sina chochote nitafunga mwakani, inakuwa ni kama mmekubaliana na Mungu kwamba utafika mwakani. Hakuna mtu aliyeahidiana na Mungu kwamba mimi mwakani nitafika. Tunaishi sawa kwa imani, lakini yeye anasema wakati wowote muwe tayari. Hasa ni kitu gani kinachotuzuia? Kama wewe huna kitu chochote kile, Kama ni baba anasema namtazamia tu mke wangu, namtazamia kwanza. Mtoto wa kwanza mnatazamia, wa pili mnatazamia.
Kama ni Majilio sasa imezidi. Kama ni Majilio imezidi. Mbona nafika tunaanza Majilio wiki la kwanza, la pili, la tatu, mwisho mwishoni anazaliwa na kuwa Noeli. Sasa si nyewe wakati wengine wako kwenye Majilio miaka nenda rudi, mnatazamiana.